Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Vitendo vya ukatili kwa wanawake hasa walio katika ndoa vimetajwa kushika kasi katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo kwa wiki moja wanawake zaidi ya wawili wanaripoti kufanyiwa vitendo hivyo na waume zao. Hayo yameelezwa leo na afisa ustawi wa jamii wa kituo cha kuzuia ukatili wa kijinsia cha One Stop Center kilichopo hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam, Bilulu Chawani, wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa kuhusu takwimu za matukio mbalimbali ya ukatili yanayoripotiwa kituoni hapo.
Kwa wiki kwenye upande wa wanandoa tunaweza tukapokea kesi 2. Kwa mwezi tunaweza tukapokea kesi kuanzia 8 mpaka 10. Wengi wao unakuwa ni ukatili wa kipigo. Unaweza ukakuta mtu amepigwa, amevunjika miguu, amevunjika mikono, amepata madhara katika mwili. Kesi za kuunguzwa kwa wahanga zinakuwa ni chache ukilinganisha na za vipigo.
Kwa upande wake, mkuu wa dawati la jinsia YP Sergeant Doris Gweba kutoka Ilala amesema kuwa polisi imeendelea kutoa msaada wa karibu katika kuwezesha kuhudumiwa kwa watu wanaofanyiwa ukatili na kuripoti katika kituo cha One Stop Center.
Jukumu kubwa la polisi kufanya ushirikiano na maafisa ustawi wa jamii pamoja na madaktari ni kuhakikisha kwamba mhanga anapofika katika eneo hili hakosi PF3. Kwa hiyo hapa hapa PF3 zipo. Na vile vile baada ya matibabu ni jukumu langu kumwelekeza mhanga kurudi kwenye himaya anakotokea kwa mwendelezo wa kesi.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imeagiza Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC kukaa na kuangalia utaratibu wa kuwezesha Watanzania waliopo nje ya nchi kushiriki kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao. Akijibu swali la mbunge wa Mkanyageni Mheshimiwa Habibu Mnyaa katika kipindi cha maswali kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema kuwa ingawa kwa sasa serikali haina utaratibu wa moja kwa moja wa kuwawezesha Watanzania kupiga kura wakiwa nje ya nchi, ila jambo hilo linawezekana kwa utaratibu maalum.
Jambo hili tumelipeleka kwenye Tume ya Uchaguzi ili wao waone ni utaratibu gani ambao utatumika ili kuwezesha hawa ndugu zetu ambao wako nje sehemu mbalimbali, Uarabuni huko, Ulaya, China na kadhalika, waweze nao kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao. Tulisha attempt huko siku za nyuma, ilionekana kuna matatizo kidogo ya kitaalamu taalamu, na hasa unapokuwa sasa na utaratibu mpya ambao tutakwenda nao katika kuandikisha wapiga kura. Ndio maana tumesema bora tuachie wao ili waone namna gani hili jambo wanaweza wakalisimamia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL limekiri kuachwa nyuma katika teknolojia ya mtandao ikilinganishwa na kasi ya ubora wa mtandao nchini na duniani kwa sasa, sambamba na kukiri kuwa kwa sasa hali ya shirika hilo si nzuri. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa makabidhiano ya NIC kuunganishwa kwenye mfumo wa mkongo wa taifa, afisa mtendaji mkuu wa TTCL Dr. Kamugisha Kazaura amesema kuwa kwa sasa shirika hilo halifikii viwango vya kisasa vya huduma, lakini jitihada zinazofanywa na serikali zitaiwezesha shirika hilo kuinuka tena.
TTCL imeingia, wametia saini mkataba mkubwa sana na moja ya kampuni kubwa sana za kutengeneza vifaa vya mawasiliano duniani, na ni katika hatua mojawapo za kuibadilisha TTCL kibiashara. Mkataba huo wenye thamani ya tukiutekeleza ndani ya miradi mitatu na zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 300 ni pamoja na kupanua na kuboresha miundombinu yetu ya mawasiliano. Itakuwa ni pamoja na sisi kuondokana na teknolojia ambayo tumekuwa tukiitumia ya CDMA, na sasa hivi tutaenda kwenye teknolojia ambayo imezoeleka na watu wengi ya GSM. Lakini pia tutaanza kutoa huduma za 3G kwa kutumia teknolojia ya UMTS. Naomba kueleza Watanzania kwamba ifikapo mwezi Julai mwaka huu tunatarajia kwamba na sisi tutakuwa tunaweza kutoa huduma ya internet ya kasi zaidi ya teknolojia ya kisasa ya 4G LTE.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.